Nice, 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 nice. Baluya mulio? Woli khumakhuba, Baluya mulio? Babukusu mulio? Bandu Bungoma mulio? Bandu wa Manchester mulio? Tuanze sasa. Nataka geukia mwenzako mwambie heshimu Waluya. I will tell you why. Wanasemanga ati Waluya wanakula sana, Waluya wanakula kila kitu. It's true. Sisi kama Waluya tunakula sana. Tunaitikia, tunakula sana. In fact, tunakula kila kitu isipokuwa chuma na glass. Na ile siku mtachukua hiyo chuma na glass, mkarange vizuri, muweke supu. Why not try? Why not? So uliza mwenzako, why not? Unajua tumehesabiwa, census imeisha. Unajua watu wamefurahi kuhesabiwa, but kama kuna watu wamefurahi zaidi ni Waluya. Na Mluya hajuangi kuficha furaha. Sasa shida ni vile anakuja kuambia,
Bro, Victor, bana, acha nikwambie kitu moja. Mimi nimefurahi sana bana, watu wa census wamenifurahisha sana. Walikuja kwangu mapema wakani sense kitu 6. 6 walikuwa washani sense. 6 walikuwa washani sense, mimi bibi yangu wote washani sense. Na kitu mzuri na hao watu wamevaa ma reflector, unawaona tunajua hawa ni wasenzi, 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 wasenzi. Na nimejua hii kitu, hii usenzi iko na pesa bwana. Unajua Alphonse alikuwa msenzi last time. This time amekuwa msenzi, mpaka nikuwa msenzi. Mimi mpaka nikuwa msenzi.
Na mimi na feel wangetaka tu participate kwa hii census, wangeamua government ingesema ukishahesabiwa unapatiwa ka gift according to the size of your family. Unaona wakienda Central unasikia mko wangapi?
Tuko watatu.
Unasikia unapatiwa kaunga na kasukari. Sasa shida ingekuja cause resources zote zingeishia Western.
Wanakuja, mko wangapi hapa? Hapa tuko 15. 15, 15 kwa nyumba wote bwana. 15 si mko wengi. 15 wote hapana. Pamoja na watoto tuko 32.
But unajua mimi nasemanga Luhyas we are unique. That's why unapatanga ukienda various places different regions kuna emergencies zao. Ukienda Coast Mombasa unapata mtu amedrown kwa ocean, hiyo ni emergency, anapelekwa OC, anaseviwa. Ukienda Nairobi mtu anagongwa na gari anapelekwa OC, emergency, anaseviwa. Waluya tuko na emergency yetu. Mtu akuwe mgonjwa tonsils. Unajua akuli. Sasa mpaka anapelekwa hospitali, unapata daktari yako hapo.
Huyu amegongwa na pikipiki, ampeleke, mpeleke, mpeleke. Unasikia, daktari, huyu ni mgonjwa wapi? Tonsils, tonsils, pitisha, pitisha huyu.
Huyu akuli bwana, akuli, pitisha, pitisha. Talking about doctors, unajua ukitaka mtoto wako akuwe daktari, mind the name unampatia. Research. Siku hizi jina inakuvuta kwa career. Unajua kuna jina kama Tobias. Tobias hawezi kuwa daktari. Umaisikia Dr. Tobias ati welcome Dr. Tobias wapi? Tobias inakaa jina ya bouncer. Tobias. Mimi ni Tobias wa Club 254. Unaona vile inakaa? Ati oh, unapatia mtoto jina Theophilus. Theophilus akuwe daktari. Theophilus straight reverend. Ati unataka Wekesa akuwe reverend aje? Wekesa akuwe reverend aje? Siku ya fasting atafanya nini? Anyway, tusiongelee Waluya sana. Wacha niwaambie kitu moja. Hizi majina mazee, majina za Waluya unajua lazima uzijue. Hizi
Wilberforce, Efandas, Didmas, Didmas.
Tuachane na Didmas. Sina shida Didmas. Lakini
Didmas, Didmas.
Ukiwa mtoto, wenzako tu wako hapo, Robert mnaitwa Mike, mnaitwa Didmus. Anyway, unajua, but wacha before I go. Watu wanasema ati Waluhya wote tunaongea sijui funny, kuna ka accent, ni ukweli iko na ni tamu. Like our teacher alikuwa anaitwa Madam Rose, alikuwa na ka accent. So hata mmekaa preps, mtu akilika akipita na kuja,
Excuse me, boys. Who did that? Who did that? Did you do that? No. Did you do that? Then who did that?
Shida ya kuwa na accent si ati utamcheka, unaweza misunderstand. Kuna time alikuwa anakuja tuna misunderstand. Alikuja siku nyingine,
Boys, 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 I'm getting complaints all over the staff room. You boys are not betting. Why are you not betting? Why are you not betting?
I'm Arnold Saviour, that was my time.